Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto wa kiume. Mwanangu kwa kweli amefanyika baraka sana kwenye familia yangu. Kwa hiyo nikamwita jina la Blessing. Mungu awabariki.
Blessing. Mtoto wa kiume. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama kaa hapa hapo, usiende. Kaa karibu na mume wako. Wengine hawamjui hata mmeo. Kaa karibu naye. Sogea mama, sogea. Unaogopa nini Msukuma?
Bwana Yesu asifiwe. Kama familia tunamshukuru sana Mungu kwa baraka hii aliyotukirimia, si kwa uwezo wetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa neema na baraka zake. Mungu awabariki sana. Baba, Mungu akubariki.
Amina.
Na mimi nitaendelea kukuita baba hata wasemeje. Mimi mambo ya mtu wa Mungu, wewe umenilea, umenikuza, haya yote ni kwa ajili yako.
Uniite mtoto.
Kwa hiyo utabaki kuwa baba yangu tu.
Amina.
Asante baba.
Amina. Na wewe sogea hapo, maana hatukujui.
Kwa jina naitwa Neema James. Namshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kike anaitwa Precious. Namshukuru sana Mungu nimejifungua salama.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wote nafikiri mnanifahamu kwa majina yetu Sylvester Leonard. Nashukuru Mungu kwa kupata katoto ka kike. Asanteni sana kwa maombi yenu. Na ushuhuda mkubwa, lakini kulingana na muda wa leo, ipo siku nitasema. Mungu awabariki sana.
Amen. Amina.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Neema Modesta. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na nyama sehemu za asili.
Ulikuwa na eleza vizuri. Ulikuwa unasumbuliwa na
Nilikuwa nasumbuliwa na nyama sehemu za asili, alafu nilikuwa na mimba ya huyu mtoto.
alikuwa anasumbuliwa na vinyama sehemu za siri akiwa na mimba ya huyu mtoto, na sasa hivi una mimba nyingine.
Ndio.
Sasa mnacheka nini? Si zawadi? Haya mama, ehe, ikawaje sasa hivyo vinyama vikafanyaje?
Nilikuwa nimelala usiku saa 9, nikaamka kusikia mchungaji anahubiri. Alipokuwa anahubiri akamaliza kuhubiri, akasema kwamba kuna mwanamke amekaa kitandani anasumbuliwa na nyama sehemu za asili, akaenda kujisaidia, yeye anahangaika. Akaniambia kwamba nichukue maji kwenye glasi, nikachukua maji kwenye glasi akayaombea. Alipoyaombea nikawa nimepona. Ila nilikuwa najiuliza, hivi mimi nitaweza kujifungua? Ila yani Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu. Yani nilifika tu nikafyatua.
Alifika hospitali akafyatua, njia ilikuwa safi imetengenezwa, na wewe utafyatua vile vile.
Amina sana.
Haya, amen. Diwani huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Wanafunzi wa Mungu mpo? Hata mimi nimewaona nyuso zimependeza sana sana. Kwa kweli hapa kanisani ambao wafiki wana magumu kweli, lakini ukifika hapa unapendeza.
Wana wa Mungu, mimi nimesimama hapa, naitwa Zakaria Mpange. Nina ushuhuda mfupi tu, si mrefu, kutokana na mambo yaliyonitokea kule nyumbani. Nilipata msiba wa mjukuu wangu mwezi wa 5, mwezi uliopita. Kwa hiyo Mungu nikamshukuru kwa kuwa ni mambo yake. Nikasema haya ni kazi yake, maana yeye atakalo linafanyika tu. Akisema milima yote isambaratishwe, inasambaratika. Akisema miti yote duniani inavunjwa vunjwa, inakuwa magofu. Kwa hiyo ni hayo wana wa Mungu. Thank you Jesus.
Kwa jina naitwa Samuel Mwadu. Napenda kutoa ushuhuda kidogo. Wiki zilizopita kama ni wiki mbili nilikuwa nimepotelewa na mtoto. Nilimtafuta mitaani, sikuweza kumuona wala kumsikia kwamba tumemuona sehemu fulani. Hatimaye nikatangaza redioni, matangazo yalirushwa kama siku 3 hivi. Lakini pamoja na hapo sikuweza kusikia tetesi wala simu kuita kwamba kuna mtoto yuko mahala fulani. Basi wiki la pili lilipofika, hatimaye moyo ukaanza kukata tamaa ya kwamba yawezekana huyu mtoto hayupo kabisa, Kahama hapa. Lakini siku ya Jumatano nikawa nimepigiwa simu kituoni pale hospitali, kuna ofisi fulani hospitali wa jamii. Kaniambia, bwana, hebu njoo hapa. Nilipofika nikaambiwa, wakaniuliza tena mara ya pili, mtoto wako kavaaje? Nikaeleza jinsi alivyokuwa amevaa. Basi wakawa wamepiga simu kwamba yule mtoto aletwe. Alipoletwa kwa kweli nilimfahamu kwamba ni yeye mtoto wangu anaitwa Baraka. Basi nikawa nimemshukuru Mungu, lakini nilikuwa nimeshafikia hatua ya kukata tamaa kwamba basi hayupo kabisa Kahama hapa, yawezekana labda sijui alikopelekwa. Mtoto mwenyewe ndio huyu hapa. Tatizo moja tena jingine, ana tatizo la kutokuongea, kujieleza hawezi, lakini anasikia. Napenda kumshukuru Mungu kwa hayo tu machache.
Kwa majina naitwa Baraka Muguru Gude, ni mkazi wa Kona 4 Tabora kule. Nilikuwa mwanafunzi wa kidato cha 4, lakini wapendwa, nilipewa jukumu katika UKWATA. Nilikuwa kiongozi wa maombi mwaka wa kwanza. Nimepeleka maombi, lakini sikutenda kazi ya maombi, sikufanya maombi. Nilikuwa nachagua tu siku za kwaya, sikuwa naenda kwenye maombi. Mwaka wa pili nikachaguliwa kuwa kiongozi wa kwaya, nilifanya siku chache nikaacha, nayo nikaacha. Nilikuwa na marafiki zangu wengi sana. Kwa kweli wapendwa, mimi hapa nilipo nimetembea kwa waganga wengi sana, lakini kiwa mwana UKWATA.
Ukiwa mwana UKWATA. Kwa kweli ni UKWATA.
Unaona, nilikuwa na waganga kama watano.
Mwanafunzi alafu kiongozi wa UKWATA, waganga watano.
Naam, nimeenda kwa waganga lakini bila msaada wowote.
Ulikuwa unataka nini sasa kwa waganga wote watano?
Kwa waganga watano, ili msaada wa kujikinga mwili wako uwe safi. Unaona, unajikinga, unajilinda na wabaya, kumbe ndo unaongeza wabaya.
Acha kabisa.
Niwaeleze tu ndugu zangu vijana mliopo hapa au mtu yeyote aliyopo hapa, mganga hakufanyi wewe uwe imara, bali mganga anakuongezea wewe uzidi kudumaa tu kiimani. Amina sana. Amina wapendwa. Nimetembea kwa waganga mimi bila mafanikio. Hatimaye shule ilikuwa mwezi wa 5, mwezi wa 4 tarehe 28. Unaona? Mimi na marafiki zangu hao wanne tumekaa shuleni pale, mara yakatokea maandamano ya form 4. Unaona? Kumbe nadhani ni Mungu alikuwa ananitafuta siku nyingi kwa sababu sikumfanyia kazi yake. Unaona?
Maandamano yamefanyika, yalipomalizika yale maandamano, tukachaguliwa mimi na marafiki zangu wote wote 9, tukafukuzwa shule mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu. Ni tulipofukuzwa shule nikaenda nyumbani wiki moja, nikasema mimi nilikuwa mwanafunzi, yote mabaya nimeyafanya na bado nakaa nile ugali wa baba, bado nakaa nyumbani. Nikasema na nikachukua jukumu la kwamba itakalokuwa na liwe, mimi natoka nyumbani. Nilitoka nyumbani wiki ya pili, nikatoka nyumbani nikaja huko Kahama. Nikaja pale kwa dada yangu, nimekaa. Dada yangu akawa anafungulia redio hiyo ya Divine, nasikiliza, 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 nasikiliza. Na uendelea kusikiliza, kumbe neno linaingia, halitoki. Mwishowe alikuwa ananiwashia, mara nikaanza mimi tu kuwa nawasha muda wote. Nawasha redio, nasikiliza, nasikiliza. Mara nikamwambia, hii kanisa iko wapi? Ananiambia iko Shunu. Jumapili. Kwanza mimi nikatoka, nikaenda kwenda kulima. Kulikuwa na kazi naenda kufanya kwa sababu nimekuja huku kutafuta kazi. Tumefanya kazi, lakini Jumapili ilipofika na wenyewe tulikuwa tunaenda kazini. Lakini cha kushangaza, kazi hakuna, yani haikupatikana kazi ya kufanya Jumapili. Sema hapa kuna, nadhani Mungu ananitaka niwe wake. Nikatoka huko kwenda kulima asubuhi, nikaja huku Jumapili. Na nikaja kanisani, nikampitia dada, tukaja kanisani. Mchungaji kahubiri juu ya kumtaka Mungu pamoja na nguvu zake. Kahubiri, tukapita wageni akatuombea, lakini alipoomba mchungaji siku hiyo, alipotuombea hapa mbele, nilikuwa sina kazi, lakini nikapata kazi. Nikapata kazi, niko nafanya pale majengo kule ya kuuza nguo. Namshukuru Mungu sana Baba, asante Baba.
Amina, amina.
Yesu asifiwe sana. Nasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Moses Charles, ni mzaliwa wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kwanza kabisa napenda kutoa ushuhuda kwa ajili ya maisha yangu jinsi nilivyokuwa, na napenda kumshukuru Baba maana amenitoa gizani na kuniweka nuruni kupitia mafundisho yake. Toka mwaka 2007 niliamua kuanza safari ya wokovu nikiwa katika kanisa hili, lakini 2017
2017. Angalia kamera.
basi niliyafuatilia mafundisho haya, kwa kweli niliyaona yananibadilisha, kunitoa hatua nyingine kunipeleka hatua nyingine. Na toka nilipokaa katika dhehebu langu nililokuwa nikiabudu, sikuona mafundisho kama ya Baba. Nimekaa miaka mingi katika mafundisho ya madhehebu niliyokuwa nikisali, lakini sikuona mafundisho kama ya Baba. Na toka nilipokuja katika kanisa hili niliona mafundisho ambayo kweli ni tofauti na nilikokuwa nimetoka. Haleluya. Maana kila alipokuwa akifundisha Baba nilikuwa kama vile ananiongelea mimi maisha yangu. Napenda kuwaambia vijana ambao ni waoga wa maisha wachukue hatua ya ujasiri kuamua kujitegemea. Haleluya. Hakuna kijana ambaye alikuwa ni mwoga wa maisha kama mimi, lakini kadri nilivyokuwa nikiyatendea kazi mafundisho ya Baba yalinitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya. Maana mimi nilikuwa katika mazingira ya nyumbani na huko nilikuwa nikifanya kazi, lakini nilikuwa nikifikiria jinsi ya kufanya kuamua uamuzi wa kufanya maamuzi ya kwamba nijitegemee, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Haleluya. Kila nilipokuwa nikienda kanisani nakutana na mabomu ya mafundisho kwamba tokeni vijana nyumbani muanze kujitegemea. Haleluya. Baada ya kuona mafundisho yananichoma sana, nikaamua kutoka nyumbani, nikajiegesha pembeni kidogo.
Lakini bado mafundisho yaliniandama kunichoma ili niweze kuondoka nyumbani kabisa. Mimi nilijiegesha pembeni kidogo ili niendelee kupata huduma za nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila nikirudi nyumbani, nikija kanisani, mafundisho yananichoma mimi mwenyewe. Kwamba tokeni vijana nyumbani, mchukue hatua, mjitegemee. Haleluya. Lakini mwishowe matokeo yake nilichukua uamuzi mgumu ambao nilikuwa pamoja na uoga, nikasema kwamba liwalo na liwe, kwani wanaojitegemea wana nini? Si ni binadamu kama mimi. Nikaamua kuondoka nyumbani, nikatafuta chumba nikapanga. Lakini cha kushangaza nilimuona Mungu akinipigania, mkono wake haujapungua. Haleluya. Kwa hiyo nawaasi tu vijana wenzangu kwamba walio waoga wa maisha kama nilivyokuwa mimi, watoke kwenye hali, wachukue maamuzi.
Amina.
Ukishachukua maamuzi sahihi, na Mungu atakuwa pamoja na wewe hata kuacha. Haleluya. Kwa hiyo mafundisho haya yazidi kujirudia, na mpaka hivi karibuni ibada ya Ijumaa, si Ijumaa, si Ijumaa ngapi, azidi Baba kuyafundisha na kuyakumbushia. Kwa hiyo nazidi kuwaambia tu vijana wenzangu kwamba chukueni maamuzi sahihi ya kujitegemea. Mimi nimekaa sana nyumbani, pamoja na kwamba nilikuwa nikikaa nyumbani ninafanya kazi ofisi moja na watu wa nyumbani, nikijua kwamba si tunafanya kazi wote, lakini kumbe kazi inayoitegemea kwamba ya kushiriki na watu wa nyumbani, hiyo sio kazi. Chukua maamuzi binafsi na ufanye kazi binafsi za kujitegemea, na Mungu atakuonekania. Na mpaka sasa hivi najishangaa kwamba kilichokuwa kinatufanya niwe na uoga ni kitu gani? Kumbe ni shetani tu anaweza kukufunika usiweze kujua baraka zako Mungu alizokuandalia, ili ubaki kulala na kusinzia kutokujua la kufanya.
Ugali wa foleni.
Haleluya. Basi toka nimeanza kuchukua hatua ya kujitegemea mpaka sasa hivi namuona Mungu mkono wake haujapungua kwangu, anazidi kunipigania na kunitetea. Haleluya. Na kuhusu mambo ya masuala ya kuchukua hatua ya kilimo, mimi kwa mfano upande wangu wa kweli kuhusu mambo ya kilimo nilikuwa sina mazoea sana, lakini kadri ya baba alivyokuwa akizidi kufafanua kufundisha, niliamua kuchukua hatua. Nikawa sasa nikichukua hatua ya kulima, nafasi ya shamba sioni. Basi nikaangalia kwa nafasi kidogo pale nyumbani, nikawa nimechota mpunga kidogo, nikamwagilizia mpunga wa kwenye jagi tu, nilimwagilizia kasehemu kidogo. Lakini cha kushangaza nilikuja kumuona Mungu alikuja kustawisha ule mpunga ukawa mwingi. Umekuwa mwingi mpaka watu wakawa wanashangaa kale ka nafasi kalivyochipua mpunga ukawa mwingi sana. Mpaka nimekuja kuvuna ule mpunga, pamoja na kwamba ni kiasi kidogo, lakini kwangu ni kingi, maana jagi moja kama unavyolifahamu jagi la maji linatoa debe 3.5 jagi moja, na nilikuwa ni majaribio tu. Mpaka mke wangu akawa anasema kwamba inashangaza kweli, Mungu ni wa ajabu. Lakini mimi nikawa na hofu, nikasema huu mpunga utakauka, maana mvua haieleweki ya mwaka huu. Lakini mke wangu akanitia imani, akanisema yeye ni mchanga wa imani, lakini akawa na imani tena zaidi yangu, akawa ananiambia kwamba huu mpunga kwa jina la Yesu utaendelea kustawi na utakuwa mkubwa tu. Pamoja na kwamba na ndege wanaoshambulia, acha wale hawataumaliza. Nimekuja kuvuna mpaka watu wakawa wanashangaa kwamba yaani hii sehemu imetoa madebe matatu, jagi moja likatoa debe 3.5. Basi moja ya shukrani nikaona nimletee Mungu, pamoja na kwamba ni mfuko kidogo hapo, nikamletea Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi mbarikiwe, nisije nikachukua muda mkubwa sana na wengine waendelee.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Ninayo shuhuda fupi, kwa maana Mungu amenitendea mambo mengi sana. Nikieleza hapa hatutamaliza, lakini kwa sababu ya muda inabidi niongee machache. Nyumbani pale ninapoishi, mama yangu mzazi alikataa kata kata kuokoka pamoja na baba, wakakataa kabisa. Nikawa tu nakuja kila siku nawaombea huko wafunguliwe na Mungu, lakini kadri jinsi nilivyokuwa na washauri Kuhusu masuala ya Mungu kwamba Mungu anaponya, Mungu anaokoa, anaweza akawabadilisha kuweka katika hatua moja mpaka hatua nyingine. Hawakuamini, lakini wamekuja kuamini pale ambapo walipopata matatizo. Wamekuja kuugua wote mji mzima, ndio wananikumbuka sasa. Mwanangu, naomba uniombee tuone kama kweli Mungu atatenda. Na mimi siku sita nikawawekea mikono, nikawaombea. Baada ya kuwaombea, kesho yake asubuhi wananiambia hakika kweli Mungu yupo, endelea kusali huko huko kwa huyo baba yenu. Haleluya, wana wa Mungu. Kuanzia hiyo siku mama alianza kunishawishi kabisa, anasema kwamba endelea kusali tena, usimwache Mungu. Amepona. Amesumbuka miaka mitatu. Miaka mitatu. Anaenda hospitalini anapima, alikuwa anaumwa tumbo, mgongo na kifua. Lakini kila akipima, anapima magonjwa yote, hauonekani ugonjwa wowote ule. Anapima vipimo vyote, magonjwa hakuna hata moja. Nimekuja kumwombea, anasema mwanangu, mpaka sasa hivi niko vizuri, sisikii tumbo linauma wala nini, yani mgongo niko vizuri mwanangu, sasa hivi naweza kufanya kazi yoyote ile. Kwa hiyo Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu wapendwa. Haleluya wana wa Mungu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Jacob Mayunga. Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo aliyoyafanya. Wana wa Mungu, nilikuwa na deni kubwa, lakini nilimuomba Mungu anipe njia ya kuweza kupita katikati ya hayo madeni. Nilimuomba Mungu kwa imani, sikuchukua muda mrefu, yale madeni niliweza kuyamaliza kwa uwezo wa Mungu. Wana wa Mungu, napenda tu kuambia kwamba hata wewe uliye na madeni usiogope. Muombe Mungu kwa imani, atakupa njia ya kupita katikati ya hayo madeni. Jambo jingine, namshukuru Mungu. Nyumbani kwetu kuna binti alipotea. Walijaribu kumtafuta hawakumpata. Waliaguliwa kwa waganga wao hawakufanikiwa. Mwisho waliniita kwamba njoo utusaidie kumtafuta mdogo wako. Ilikuwa mwezi wa 4. Nikawa nimeendelea na majukumu yangu. Kwanza hapo kwa madeni yangu nilimwahidi Mungu, Mungu naomba univushe kwa haya madeni. Nikamwahidi shukrani yake. Nilipomaliza madeni nikawa kama nimekawia kidogo kuja kumtolea shukrani. Siku niliyomtolea shukrani, nilipomtolea tu shukrani, tayari akanifungulia mambo mengine na akaniruhusu safari ya kwenda kumtafuta mdogo wangu. Nilifika, nilikaa siku moja, ya pili nikaanza kumtafuta, nikamtanguliza Yesu. Nilitembea siku moja tu nikawa nimempata. Yule binti akapatikana. Nilirudi nyumbani nikawaambia kwamba mimi nilishaokoka na Yesu ndio muweza na nimemtanguliza na nyie mkiwa mnaona. Nimetembea kwa siku moja nikawa nimempata. Nikawauliza, ametenda Mungu ama wametenda waganga wenu? Walikiri wao wenyewe kwamba ametenda Mungu. Namshukuru Mungu kwa hao wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mikaeli Katale, nimetokea Ruhumbo Nyida. Jamani wapendwa, wakati mimi nakuja hapa nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana. Nilikuja nimevimba mwili wote, kila sehemu ya mwili. Walioniona nilikuwa napendea kukaa pale. Mikono yote ilikuwa imevimba, uso wangu ulikuwa umevimba, kifua, miguu, tumbo na tumbo lote nilikuwa najisikia kabisa uvimbe na ndani ya tumbo umevimba, na haja kubwa na yenyewe ilikuwa siendi. Chakula nikibahatika kukila na kitapika, ambacho nikibahatika kwamba kinabaki kule tumboni hakitoki. Yaani haja ndogo ndio ilikuwa inatoka kama kawaida, na yenyewe ilifikia kipindi ukikojoa ule mkojo ukishaisha, zinaanza kutoka damu kwenye mkojo, damu yaani kama umejikata wembe, mpaka sekunde hata sekunde 5 ndo zinakatika. Nilikuja hapa Nikaombewa, mambo yakaanza kuwa mazuri. Lakini wakati sijaja hapa, nienda kwa waganga, nimetumia madawa ya kienyeji ikashindikana. Baadaye nikaamua kwenda kupimwa kwenye hospitali ya pale Bugisi. Nikapimwa, nikaambiwa kwamba figo zote zimekufa, figo zote mbili. Baada ya kuambiwa hivyo, nikapewa madawa, vile vidonge, nikarudi nyumbani, nikaanza kutumia. Lakini baadaye nikaamua kwamba ngoja niende nikaombewe, haya madawa mwishoni nitakufa. Siku ambayo niliyoamua kwamba kesho naenda kanisani, ilikuwa majira ya saa 11, nimeshajiandaa kila kitu. Alikuja mwanamke mdogo pale nyumbani. Baada ya kuja pale kuwa na maembe. Nilipoona watoto wana maembe, hamu ya kula ikaniingilia. Nikachukua embe moja nikala, na kiu ya maji ikaniingilia nikanywa. Wakati siku zingine ilikuwa kiu ya maji sipati, hamu ya kula ilikuwa haipo, imeisha. Nilikuwa nakula kwa kujilazimisha, lakini siku hiyo nilikula ile embe sikutapika, na maji nikanywa sikutapika, na usiku wake nikala. Kesho yake ndio nikaamkia hapa, nikaja kanisani hapa. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Tulikuja na mke wangu akanisindikiza, nikaombewa. Niliporudi nyumbani, hamu ya kula kama kawaida, nikaendelea kula na mwili ukaanza kubadilika kila wakati. Lakini siku tunarudi nyumbani, nimetoka kuombewa hapa, nienda kuona kitu cha ajabu pale nyumbani. Kumbe pale kitandani kulikuwa kuna sindano imewekwa. Wakati mke wangu anaenda kutandika pale kitandani, akaona kama kuna kitu, kama kuna mti umeviringishwa kwenye shuka la pale kitandani. Baada ya kuanza kulipekua pekua hivi, anaipekua ili aangalie kwamba ni nini hiki kimewekwa. Kumbe ilikuwa ni sindano. Akaniita, nikaenda kukiona, nikaenda kuona ile sindano, nikaenda kuitupa. Hatukujua chochote kwamba sindano ina madhara, lakini nilikuja kujua baadaye pale mtu wa Mungu alikuwa na mafundisho akasema kumbe sindano unaweza ukatumiwa kwa uchawi, sindano pamoja na sazia. Ndio nikagundua kwamba kumbe ile sindano ilikuwa na makusudi kwangu. Unaona, nimekaa pale nyumbani nikatumia yale mavidonge siku chache tu, moyo ukagoma. Nikawaagiza watoto nikawaambia nendeni kayatupe chooni. Wakaenda kule wakayatupa. Nikaanza kutumia tu maombi, na maombi yenyewe nilikuwa sijui, yaani nafuatisha maombi ya mtu wa Mungu. Nilikuwa na rekodi usiku, wakati anaanza kuomba na rekodi kwenye simu. Hayo ndio nilikuwa nayatumia. Yaani mwezi huo huo wa 12 mwili ukawa nimepona, nikaanza kufanya kazi ya kupanga majarika.
Sasa walisema figo zimeharibika zote.
Zote zimekufa zote.
Ulirudi hospitali kwenda kupima kuhakikisha?
Kurudi?
Ulirudi.
Sikurudi, si nimepona.
Na kwa waganga ukwenda tena?
Na kwa Bwana sikuenda, na kila kitu nilitupa kabisa pale nyumbani, nilitupa kabisa.
Ulitupa kabisa. Na uko fiti sasa hivi unaweza ukarukaruka hapa.
Yaani niko fiti, yaani naweza.
Shika, piga push up hapa tuone kwanza. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, basi. Umewambiaje Wasukuma wenzio? Waambie Wasukuma.
Naambia Wasukuma wenzangu, yaani leo ni Wasukuma witane, Mungu aliho.
Ongea Kisukuma.
Sasa hivi nina amani ambayo sijawahi kuipata katika maisha yangu yote. Kama natamka ya kwamba kumbe nilichelewa. Wakati wa mwezi wa 12 nilipojisikia kwamba nimepona, nikaenda mashambani kupanda, nikaona ugonjwa umejirudia, nikavimba, nikatulia. Baadaye ulipopungua nikaenda tena ukavimba. Nikajinenea mimi mwenyewe, nikatamka kwamba Yesu, Kuanzia Jumatatu naanza kazi zangu kufanya, iwe kupanda iwe kushika jembe, nizifanye kama zamani. Na kweli
Ikawa hivyo hivyo.
ikawa hivyo kabisa. Sasa hivi Mungu ameshaniumba upya na nguvu amenipa upya.
Amekuumba. Amina. Na pale majirani, ndugu zako wanasemaje?
Majirani ukiwasikiliza ule wimbo wako unaoimba kwamba achana nao, wanadamu wana maneno mengi, kweli watu tunaamini sana mambo ya kienyeji kuliko Mungu. Wanakuambia yule ni nini? Mimi nawaambia waseme wasemavyo, mimi sitarudi nyuma.
Amina.
Na kingine naomba tu mtu wa Mungu, ikiwezekana na sisi tuletee kanisa karibu kule nyumbani kwetu kule kijijini Ruhumbo Nyida.
Unasema Luombo Nyida ni njia Libya au njia
Yaani ukifika tu pale kuni kuna barabara inanyosha hivi.
kwa huko ya sawa, kwa huko.
Kwa huko.
Haya, wewe ndio uanze sasa.
Nyida.
Haya. Paulo na watenda kazi, umesikia? Twende kula mpunga huko. Amina. Huko pita huko. Hii ndio familia yao. Mama, mpe mama kwanza ashukuru Mungu kurudishiwa mume. Sogea huko. Sogea hapa. Sema kweli alikuwa anaumwa huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kumponyesha mume wangu. Alikuwa anaumwa, mwili wote ulikuwa unavimba, lakini tulifika hapa mume wangu kapona, na sasa hivi uko mzima. Napenda kumshukuru Mungu
Na umepata na mtoto sasa.
na mtoto tumepata.
Haya. Na mtoto amepata baada ya kupona. Haya mama, Mungu akubariki. Haya.
Asante.
Haya. Tutafungua kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Na unene wote huo, sauti ndogo hivyo mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Usiogope
Wasalimu kwa jina la Yesu.
kabisa.
Nawapenda.
Amina. Mbona muitikii jamani?
Mimi kwa majina naitwa Magdalena Shabani.
Nani?
Magdalena Shabani.
Magdalena Shabani,
Natokea kijiji cha Nyanembe, kata ya Kilago.
Nyanembe, kata ya Kilago.
Yaani mimi hapa nilipo, yaani ni mgonjwa wa madonda ya tumbo.
Yaani umekuja kushtaki ugonjwa. Tutakuombea basi, sawa mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ana matatizo. Basi mama, tutakuombea. Subiri, tutakuombea.